Je, wewe unamwogopa Mungu? Unajua kuna watu wengine wanamwogopa Mungu, kuna wengine wanaweza kosa kumwogopa. Na saa zingine nafuatana na wazazi wetu wa dunia. Kama wazazi wetu, kama baba wetu wa hapa duniani alikuwa mkali sana, mbaya, tunaweza dhani pengine baba wetu wa mbinguni pia ni hivyo, lakini unajua haifai tutambue baba wetu wa mbinguni kulingana na baba zetu wa hapa duniani. So kuna kifungo hapa ambayo inaeleza ni Mithali 1:7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Na ni kifungu kizuri sana, lakini pia maisha ya Ukristo ni kubalance kukuwa na upendo kwa Mungu na kukuwa na uhusiano naye na pia kumwogopa, kwa sababu kumwogopa ni lazima ndio tusifanye makosa. Unajua tunaweza ogopa kuadhibiwa, na ni lazima, kwa sababu Biblia inasema lazima tumuheshimu, tumuogope tukijua kwamba tukikosa anaweza kutuadhibu, na tukikosa zaidi tumwache kabisa, tunaweza enda jehanamu. Lakini pia tukiwa sawa, haifai tumuogope, kwa sababu Biblia pia inasema perfect love casts out fear, yaani upendo kamili inaondoa hiyo uoga. So tukifika hiyo mahali ambayo tunakuwa na upendo kamili, inaendelea kupunguza au kuondoa uoga wa Mungu. So maisha yetu ya Ukristo haifai tumuogope zaidi kama tuko pamoja na yeye, lakini kama uko katika dhambi kweli inafaa kumwogopa.